Yako naye niona hapa nimesoma. Unasikia? Sasa nisija nikasikia hata siku moja. Make kuna maneno ambayo nasikia mitaani kwamba uendi shule. Sasa nataka nikuambie. Ukichezea shule we mwenyewe utajua. Unasikia? Hivi ni kweli wanayoyaongea kweli wewe uendi shule au unaenda? Unasikia? Usije ukachezea elimu, usije ukachezea shule hata siku hii. Unanisikia vizuri? Sawa? Niambie, kwa nini upendi kusoma shule?
Mimi nasoma, sio kwamba sisomi, yaani mimi napenda kusoma sana. Kwa nikitoka shule huwa napita nacheza, nachangamsha akili. Sasa blaza, wewe unaweza kusoma bila kuchangamsha akili?
Kuchangamsha akili? Kuchangamsha akili katika kucheza? Mimi sikiliza nikwambie. Alafu wewe naona umeshaanza dharau zako. Mimi ni brother yako. Sio kwamba unaenda kucheza kule shuleni, alafu wewe naomba usome kwa kuchanganua vitabu, ukaandike kule shuleni vizuri. Umenielewa? Usiendelee na mchezo hata siku hii. Siku nikikuta unacheza mchezo yako nitakufanyia kitu kibaya wewe. Hivi mimi na wewe nani mkubwa? Nani
Wewe? Oh. Kwa nami sio masia. Eh bana. Eh bana fresh.
Salama salama brother, sasa hivi.
Upo dogo la? Marahaba, mambo yako. Naona unapiga story nini eh?
Ya, tuko tunabadilishana mawazo hapa moja mbili tatu.
Eti.
Sasa unasikia mdogo wangu, inabidi yani upambane katika swala zima la elimu. Unanielewa vizuri? Oh, usiwe unacheza shuleni, sijui michezo ya hapa na pale.
Umekaa.
Michezo ya hapa na pale naomba ufanyeje uiache. Kwa sababu mimi natumia gharama kubwa kukusomesha wewe. Umenielewa vizuri? Ya, kwa hiyo kuwa makini sana katika swala zima la elimu.
Ndio kaka.
Aha. Wanangu nimewasikiliza mwanzo mwisho, sawa eh? Kuna ushauri nataka niwape eh? Sawa?
Tunakusikia brother.
Nimekusikia kwa muda mrefu na mshauri mdogo wangu huyu kwenda shule, sijui asome, sijui vitu gani. Nangu mbona unamshauri vitu ambavyo havina akili, havina maana? Hangu wewe jitafakari bwana. Wewe uko hapa mtoto unamshauri kama huyu apoteze muda wote eti yuko shule. Kwa nini usimfungulie hata biashara akafanya? Hivi mdogo wako unampenda kweli wewe? Mimi nikiwa na dogo kama huyu, namfungulia hata machinga mandazi, anatembeza mandazi vitumbua kule. Anaingiza hela kila siku. Sasa eti shule shule shule. Sasa mwanangu, mdogo wako kama unampenda, fanyia hivyo. Wewe kwa nini una maisha mazuri, unaendelea na maisha yako na hujaenda shule, hujasoma? Hivi mwanangu, ungefanya hivyo yani, nakushauri ungefanya hivyo yani.
Hivi brother, mi yani siku zote yani katika kukuona wewe najua kwamba ni wale watu ambao wana akili, wana maadili. Sasa nashangaa unaongea maneno gani?
Umeona eh?
Hivi wewe una akili vizuri? Yani kichwa chako kinafanya kazi vizuri kweli wewe? Brother, huyu ni mdogo wangu. Na maisha yetu sisi, muhimili wa maisha yetu umekwama. Umenielewa? Sasa nilikuwa namshauri mdogo wangu, huyu mdogo wangu mimi wa kuzaliwa naye. Sasa nashangaa unadandia mada ambazo kwanza hazikuhusu, sikufahamu umetoka wapi kwanza, wewe umetokezea wapi? Blaza, naomba usinizingue. Sasa hivi nina mambo mengi kichwani blaza. Yaani kichwa nashindwa kuelewa. Yaani wewe unashindwa kuelewa. Wewe wa wapi wewe blaza, wa wapi wewe? Sijui mimi.
Una mambo mengi eti? Sasa si ndio nakushauri hayo mambo yako yaishe, mruhusu dogo aende kuuza vitumbua. Tengenezee maandazi, chapati, afanye kazi, shule vitu gani?
Blaza, unajua nakuheshimu. Yaani umeharibu muda wako, umetoka nyumbani umekuja hapa kwa ajili ya kuingilia mada za watu. Blaza, blaza, tuheshimiane. Tuheshimiane blaza, tuheshimiane.
Sikiliza sasa, mimi kukupa ushauri.
Tuheshimiane kuanzia leo. Unanielewa? Blaza, nakuheshimu blaza.
Nakuheshimu sana blaza.
Sikiliza basi. Basi mbona hivyo?
Nisikilize nini?
Mimi nakupa ushauri wa maana tena wa akili wa kutoka kimaisha.
Nisikilize nini? Huu sio ushauri, huu sio ushauri gani wa kupotosha watu? Huu sio ushauri blaza, sio ushauri.
Utaki kutoka kimaisha wewe?
Blaza bwana, tuheshimiane, tuheshimiane.
Ah bwana, sikiliza, sikiliza.
Tuheshimiane.
Mimi hapo nafanya hivyo kama wewe kama rafiki yangu ili uweze kufanikisha.
Nisikilize nini?
Kwanza ushaniambia una mambo mengi. Sasa utayatoaje hayo mambo, utafanikishaje? Utafauluje?
Mimi kitu ambacho nakitaka.
Eh?
Unanisikiliza vizuri? Nataka usiingilie mada zangu. Umetukuta hapa tunaongea na mdogo wangu. Wewe ukaingilia mada ambazo hazikuhusu. Blaza, tuheshimiane.
Nakupa ushauri wa maana, ushauri wa akili ili utoke kimaisha, uache kuhangaika. Wewe nenda kazini na huyo hapo aende kazini, vya shule achane navyo, mambo yatakuwa fresh sana. Yani nakushauri hivyo, hata kama unakasirika.
Blaza alikoroga sasa, lazima utalinywa mwenyewe. Unanisikiliza? Blaza, mimi nakuheshimu. Nakwambiaje? Fanya zako usepe. Kwa sababu mimi
Yani mimi nakushauri hivyo kabisa, yani mimi nakushauri hivyo, uache, yani uwe yani nakushauri hivyo.
hapa hamna cha ushauri, hapa hakuna cha ushauri. Hamna.
Sasa
Blaza, unanielewa vizuri?
ya
Naomba tuheshimiane kwanza sasa hivi, nisikuone mazingira haya hapa.
yani
Nakwambia maisha yalikoroga sasa utalinywa mwenyewe.
sawa, lakini sawa, lakini ushauri umeukubali niokupa.
Sitaki kelele zako, sitaki kelele zako, sitaki kelele zako. Ndio blaza.
Sasa mbona na wewe
Subiri. Ndio maana nikakwambia usubiri. Nimeona mna mgogoro, sijui mgogoro gani. Nilikuwa napita pita zangu natembea kule. Nimekuta subiri, subiri, ndio maana nikakwambia usubiri, subiri.
Umesikia eh? Ehe, sawa sawa.
Nimekuta mko mnaongea, sijui mnaongelea nini?
Blaza sikia, blaza sikia.
Namsaidia huyu.
Huyu blaza amekuja hapa kwangu.
Ndio. Ndio.
Amekuta naongea na mdogo wangu hapa, niko na
Mdogo wako yuko wapi?
mdogo wangu.
Ah,
Unasikia blaza? Sasa nilikuwa niko naongea na mdogo wangu hapa, nampa ushauri moja mbili tatu. Sasa jamaa huku katoka sijui wapi katoka, mimi simfahamu huyu. Anakuja hapa na kuta zetu. Sasa mimi na mdogo wangu niko nampa ushauri hapa, anaingilia mada zetu. Sasa namshangaa kwa nini yani anaingilia mada ambayo sasa baadaye atoa ushauri anapotosha. Sasa anamwambia mdogo wangu sijui eti asisome, sijui akafanye biashara, manaka aachane na nini?
na shule.
Na shule, akafanye biashara, umeona? Yaani huyu jamaa sijui ametoka. Unamfahamu huyu? Unamfahamu?
Subiri kwanza, subiri kwanza. Imekuwaje wewe?
Sasa alivyosema huyu ni kweli kabisa. Nimemkuta na mshauri mdogo wake kama alivyokuambia vya ujinga eti aende shule. Mtoto mdogo baada ya kumpa kazi
Yaani
Unamsikia? Unamsikia blaza?
aende.
subiri. Ndio maana nimekuja kuamua kwanza.
Unaona sasa?
Nimekuja kuamua. Nyote tuliza mzuka kwanza.
Unajua huyu jamaa kuna watu wengine tuna ukichaa,
Tulia. Sawa sawa. Alafu wewe ulikuwa unamwambia nini kwanza? Wewe ulikuwa unamwambia subiri kwanza, subiri kwanza.
Sasa
Ndio maana nimekusikiliza, nataka nimsikilize huyu. Wewe ulikuwa unasema nini kwanza?
mimi huyu nilikuwa na mshauri achane na vya kumpeleka mtoto shuleni. Mtoto mdogo baada ya kumfundisha biashara anampeleka eti kila siku shule shule, amtengenezee mandazi na vitumbua auze. Na mshauri ushauri wa akili, yeye ananitukana. Unaona eh?
Sasa subiri niwaambie kitu kimoja.
Yani
Nyie ambacho mjue ni kitu kimoja. Majibu ya kwako wewe na ya kwako wewe yote ni sawa.
na ya huyu ni sawa.
Majibu yenu yote ni sawa, ila inafuatana. Majibu hayo umeelekeza katika misingi gani?
Ya!
Nikwambie kitu kimoja.
Uko sahihi.
Huyu si amesoma? Amesoma lakini kiwango kidogo. Kile kiwango kidogo ndicho kimemwezesha aweze kuhesabu 1 mpaka 9, aweze kujua kujumlisha. Wewe hujasoma kabisa. Wewe unataka kumaanisha hujasoma hadi chekechea hujaisoma?
Wanakuuliza wewe usiseme.
Ah, sasa hapo
Unaulizwa wewe hapo.
Sasa mimi sinajibu nini?
sio mkali, hapo sio mkali. Wewe hujasoma kiwango chochote cha elimu.
Sawa sawa, nimesoma kidogo, nimesoma ya kidogo kidogo.
Haswa. Sasa kama umesoma kiwango kidogo, hata kama umeishia darasa la 5, si unajua kuhesabu wewe?
Mwambie hujasoma wewe hujui kuhesabu. Unaulizwa wewe hujui kuhesabu, hujui? Haujaingia hata darasa la kwanza, darasa la pili wewe.
Sawa, sasa iko hivi. Wewe ile elimu ndogo ulioipata ndiyo imekuwezesha hadi sasa hivi kuonekana una akili timamu mbele za watu. Unaweza kuhesabu. Sasa hivi hata ukiingia dukani unajua ni chenji gani unarudishiwa baada ya kununua bidhaa, ni kwa sababu ya ile elimu ndogo uliyoipata pale shuleni. Angalia, ile ni mtoto mdogo kabisa, elimu ya primary yenyewe hajamaliza, alafu unamwambia aache shule aende kufanya biashara. Kule atafanyaje biashara hana elimu yoyote ya mahesabu 1 mpaka 9? Hivi unadhani mtu ambaye hana elimu hata ya msingi anawezaje kufanya biashara? Akienda kuuza kitu atajua ni chenji kiasi gani atatoa mfukoni kulingana na pesa aliyopewa. Kwa Kwa hiyo hiyo elimu ndogo ndio itamwezesha yeye kujua hata mahesabu ya biashara. Japo kuwa elimu tunayozungumzia, na ndio maana nikasemaje, majibu ya huyu na yako ni sawa. Ugomvi wenu hauna majibu sahihi. Kwa sababu gani? Kuna elimu ambayo inaweza ikawa kama kianzio cha elimu, lakini kuna elimu ambayo inakuwa ina ukomo. Elimu huyu mtoto anayohitaji ni elimu ambayo itamsaidia kujua mahesabu madogo. Hata akienda kufanya biashara atajua mahesabu madogo, kwanza kwenye kuuza, faida na chenji. Hiyo elimu ndogo ndio kaka yake anaipigania. Hamaanishi elimu kiwango cha juu, lakini bado pia kuna mambo mawili baada ya elimu. Kuna elimu ya primary, kuna ya sekondari, kuna advanced level. Elimu ina aina nyingi. Wewe unaipambania elimu, huyu anaipambania elimu, anapambania mdogo wake awe na elimu afadhali ya mwanzo, ili akienda kufanya biashara isimsumbue. Angalia, huyu ni mtoto bado yuko yani shule ya msingi kabisa, hajui 1 mpaka 9, unadhani ataweza kutoa change? Na ndio maana kaka yake anapigania elimu ya mdogo wake, ili hata akija kumpa biashara yoyote, hata kama ni ya maandazi, aweze kuifanya kwa ufasaha, kwa sababu ya elimu ndogo ambayo ataipata shuleni.
Kwa hiyo sasa mimi nilichokuwa naona, huyu ameniambia matatizo ni mengi kweli dunia ya sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ninachokiona, kwa sababu maisha ni magumu, huyu mwanaye mdogo wake huyo akijua kuhesabu, akaelewa kuhesabu angalau kurudisha cheji ya nini, amruhusu aende kuuza mandazi. Aende auze mandazi, vitumbua nini, akijua kuhesabu, sio anaenda sijui la saba sijui form 1, poteza muda. Saizi hali ngumu ya maisha ngumu kabisa.
Hapa kwa nini sitaki ni
Kwa hiyo nimekuelewa kabisa. Kwa hiyo dogo akijua kuhesabu, akajua kurudisha chenji, aende biashara, sio vya kusoma mpaka la saba, form 1, sijui form 4, sijui 6, sijui chuo, anapoteza muda. Hali ya saizi maisha ni magumu.
Hapana, hapana. Unasikia? Sijamaanisha hivyo. Nimemaanisha ndio.
Mimi nimekuelewa
Ni kweli umenielewa. Mimi nimemaanishaje? Kila anavyozidi kupanda viwango vya elimu ndivyo ufahamu wake unazidi kufunguka. Nikimaanisha kwamba aliyeishia elimu ya msingi na aliyeishia sekondari wanatofautiana. Aliyeishia shule ya msingi alingani na aliyeishia sekondari, lakini bado pia aliyeishia sekondari ufahamu wake sio kama aliyeishia advanced level, nikimaanisha kwamba ni form 6 na form 5. Bado pia subiri kwanza.
Unamaanisha nini kati ya huyu na mdogo wake?
Namaanisha yule mtoto akasome, akaendelee.
Akasome hadi chuo. Kumbe wewe na huyu yani nyote wajinga, yani hamna akili. Baada ya mtoto kufanya biashara nyewe mnabaki eti form 1, form 6. Yani nyie nyote hamna kitu nyie. Yani nyie hamna kitu nyie. Sasa hivi maisha ni kuchakalika kuuza mandazi na vitumbua, mtoto eti aende shule vitu gani? Yani nyie hamna akili nyie.
Alafu baadaye tutajadili. Sasa unasikia?
Na.
Mshauri mdogo wako akasome. Maisha ya sasa hivi bila elimu. Kwanza sikia kitu kimoja. Hata kama haujasoma sana, lakini ile elimu ndogo ndio itakusaidia hata kwenye biashara.
Yes, uko sahihi.
Hata kujiajiri, huwezi ukajiajiri bila elimu. Elimu ndogo ndio inayokusaidia kwenye kujiajiri na unaweza ukafanya vizuri. Tena huenda ukaajiri hata wale ambao wamesoma zaidi. Ila msisitize mdogo wako akasome.
Hilo haswa ndilo ndo la msingi.
Ona, kuanzia leo acha kusikiliza wale machizi. Wale ni machizi hawana elimu.
Kwanza mimi yule jamaa blaza mimi simfahamu.
Ushasikia?
Ni mtu tu alikuwa sijui nimpita njia, mimi simuelewi, yani sijawahi hata kumuona. Kwa hiyo yale ambayo alikuwa anaongea hapa ndo maana nimemnyamazia tu, nimeona kwamba ni chizi tu kama wengine.
Kwa hiyo kuanzia leo mdogo wako mkazie elimu, mkazie elimu. Hilo nakuasa. Dogo kwanza njoo. Marahaba, ujambo. Nasikia wewe ndio kulikuwa kuna mgogoro hapo umeusababisha kuhusu elimu na biashara. Sasa mimi ninachokuambia mdogo wangu, kasome. Kasome. Maisha sasa hivi bila kusoma hamna. Wewe hutaki kuwa rais? Hautaki kuwa waziri? Kuna waziri ambaye hajasoma? Huenda wewe ukaja kuwa mkuu hata wa wilaya yetu.
Sana sana sana.
Utakomboa kijiji chetu. Nenda ukasome na usisikilize vichaa kama wale. Unasikia? Unasikia?
Ya kabisa kabisa kabisa, nakwambia ndio maana yake.
Mkazie mdogo wako akasome. Elimu ndio ukombozi wa sasa. Unasikia?
Na unaambiwa elimu ndo ni ndo ufunguo wa maisha.
Unasikia na wewe? Ukitoka shule pumzika kidogo, rejea ya mwalimu. Unasikia? Haya sawa. Rudi ukakae.
Sasa blaza, mimi nashukuru sana kwa ushauri wako.
Ndio. Ndio.
Ushauri wako kidogo una tija.
Ndio.
Sio kwamba tena kidogo, bali una tija moja kwa moja. So nipende kushukuru sana, ila sio mbaya hata tukafahamiana. Mimi naitwa Ignas.
Mimi naitwa Abdul. Ni mwenyeji wa mitaa ile tu, kuaga na pita pita ndo nikawakuta mko mnabishania vitu ambavyo ni vya msingi zaidi, ndio maana nimeamua kuwaweka sawa. Haya ni mambo tu ya kawaida.
Sawa sawa. Mimi nashukuru sana.
Sawa, niache niendelee na safari yangu.
I say blaza, nashukuru sana.
Haya sawa, nikutakia siku njema.
Kila la heri bwana.
Haya sawa, asante sana.